Mkubwa wako ambao unasema your boss. Your boss leo analala Kisumu. Wewe unalala Nairobi. Hujui ni nini tunapanga na yeye. Anza kujiandaa ya kwamba Uhuru Kenyatta anakunyoa Central, tunakunyoa kwa UDA. Hiyo ndio mpango yenye tuko nayo. Lazima ujue siasa, tofautisha siasa na sera. Tofautisha siasa na kupiga watu. Ani Gachagua aliingia deputy president na akaonea yeye ni mfalme amefika mbinguni, ya kwamba atakanyaga kila mtu baada ya kuchafua jina ya bosi wangu babangu Uhuru Kenyatta. Sasa unataka turudi sisi watu ya Jubilee tukusaidie. Majina naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. I think Gachagua nafikiri kuna shida yenye inamsumbua kwa akili. Gachagua, tuko biashara na wewe. Uhuru Kenyatta my boss ni party leader wa Jubilee. So Jubilee na UDA hakuna mahali tunapatana na nyinyi. Tafadhali. Nilisema Uhuru Kenyatta akiretire kama kingpin ya jamii ya Mount Kenya, yule mtu anaweza chukua kwa Uhuru Kenyatta ni Maina Njenga, sio Dr. Gachagua. Tafadhali Angel Gabriel, kuwa mpole. Tuko busy. Fanya juhudi wako kama unaweza unganisha jamii ya Wakikuyu, unganisha. Lakini mambo ya kingpin, mambo ya sijui nani mkubwa, Uhuru Kenyatta ndio mkubwa Central. Nilikwambia hapa Kenya, ukifuata Uhuru Kenyatta, mfuata Raila Amolo Odinga, unaishi vizuri. Saa hii anabembeleza Uhuru Kenyatta. Na huyu ndio mtu alikuwa anatukana Uhuru Kenyatta wakati alikuwa tunawapea handover power kwao. Anatutukana mbele ya wazungu. Akasema kwao anasema kweli. Sasa hiyo kweli wako Gachagua, ninakusihi ya kwamba ambia tena kina Moses Kuria pia wakusikize. Na cha ajabu kuna kitu inafanyika hapa Mount Kenya ambao watu wengi hawajagundua ya kwamba watu ambao wanatoka Nyeri County wanaona ya kwamba wao ndio wafalme saa hii. Kwa sababu gani? Angalia Mutahi Kahiga anaongelesha Kuria kama mtoto wake mdogo. My friend, nafikiri wewe governor hujui Moses Kuria ni nani. Tuta defend Kuria kama kijana wetu, tuta defend Moses Kuria kama kijana ambaye anawakilisha watu wa Kiambu. Watu wa sai, watu wa Nyeri wanaona ya kwamba wamefika mbinguni. My friend, hakuna president atatoka hapa Nyeri karibuni. Sisi ambao tunatoka jamii fulani tutasaidia watu wa Nyeri wakakuwa president wakati wa Kibaki. Lakini kama sio jamii kutoka maeneo mengine, watu wa Nyeri hawangekuwa president. So Mr. Gachagua, pambana na hali yako. Na cha ajabu, umeona kenye kifanyikia William Ruto ndio inakuja kwako. Umeona Moses Kuria alienda Nyanza karibu one week ago, sai mkubwa wako ambao unasema your boss. Your boss leo analala Kisumu. Wewe unalala Nairobi. Hujui ni nini tunapanga na yeye. Anza kujiandaa ya kwamba Uhuru Kenyatta anakunyoa Central, tunakunyoa kwa UDA. Hiyo ndio mpango yenye tuko nayo. Lazima ujue siasa, tofautisha siasa na sera. Tofautisha siasa na kupiga watu. Ani Gachagua aliingia deputy president na akaonea yeye ni mfalme amefika mbinguni, ya kwamba atakanyaga kila mtu baada ya kuchafua jina ya bosi wangu babangu Uhuru Kenyatta. Sasa unataka turudi sisi watu ya Jubilee tukusaidie. My friend, tuta make sure tukate miti yako ya UDA uanguke kabisa. Hiyo ndio lengo tuko nayo. Mambo ya wabunge ambao ni waasi, niliwaambia kitu moja, kuna wakati wa siasa na wakati maendeleo. Na leo hii nataka watu wa ODM muende mfute Anyang' Nyong'o, pia mundikie James Orengo barua ahame kwa ODM juu alikuwa kwa ile mkutano ya William Ruto. Hizi ndio pusi tunawaambia, ndio maana mnagandamiza babu. Lazima tuwaambie watu wa ODM kuna saa ya maendeleo na kuna saa ya virugu, na kuna saa ya kutafuta siasa na kuna saa ya maendeleo ya kuletea wananchi. William Ruto sio rais wa UDA. Hiyo ndio makosa tunafanyanga. 2013, 2017 tulisema Uhuru Kenyatta ni president ya nini? Ya TNA. 2017 ni president ya JAP. Alimaliza 10. Sasa tumeleta narrative William Ruto ni president wa UDA. Sasa kwani UDA ni Nyanza? Lazima tutofautishe siasa na maendeleo. Wewe hukupiga kura, furahia wakati William Ruto analeta maendeleo. Watu ambao wanaenda kulalamika na wanaenda kuumia, tafadhali marafiki zangu, hata babangu Uhuru Kenyatta anatoka Central, lakini tafadhali naonea huruma. Hii imeenda. Mjipange 2042, lakini kuanzia saa hadi 2032 ni wale watu wanatoka huko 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 Nilot. Baada ya William Ruto, hata kama ni 10, Babu Owino. Baada ya Babu Owino, tunaweza consider masemeji kama wanataka ama kama wataki tupeleke pwani. Asanteni sana.